Vipi maandalizi yenu ya kwenda kucheza Township Rollers baada ya mchezo wa kwanza kupoteza?
Kusema kweli timu inasafiri leo, tunaondoka leo, alafu tunajua kama tuna mchezo mgumu kule. Sasa kinachotakiwa kwamba nadhani mwalimu atajua nini atachofanya na wachezaji wengine ambao atakayewapa nafasi, nadhani watajua nini kinachohitajika, kwa sababu kule lazima tuweze kupata goli ili tuweze qualified. Bila kupata goli mbili hatuwezi qualified. Mimi nahisi kwamba tutafunguka na tutacheza kama tulivyocheza mechi ya Seychelles ili tuweze kupata goli.
Mmekuwa na tatizo kubwa la majeruhi kwa kikosi chenu. Je, kumekuwa na tatizo gani hasa? Kwa nini wachezaji wamekuwa na majeruhi au shida kubwa hasa ni nini?
Mimi nahisi labda masuala ya majeruhi wapo, ila sasa hivi wamepungua kutokana sasa hivi wachezaji wanafika takriban wanne washaanza kuripoti na kuendelea vizuri, ila daktari anajitahidi kwenye kazi zake. Kusema ukweli kwamba sina la kufanya kusema masuala ya ugonjwa mtu mwenyewe ndo anaelewa, ila tu kusema ukweli kwamba baadhi ya wachezaji wameweza kurecover vizuri na tuko nao mazoezini na wanaendelea vizuri.
Kumekuwa na upana wa kikosi kwa kikosi cha Yanga na baadhi ya wachezaji wa chipukizi wamekuwa wakikosa nafasi na wale walikuwa wakipata nafasi basi wamekuwa wanaishia kukwama. Tatizo hasa ni nini?
Amena mtu mwenyewe kujitambua. Nadhani kwamba Maazi Mwashuya ni wachezaji wazuri, Yusufu mchezaji mzuri. Mtu kujitambua kwamba mimi nikipata nafasi natakiwa nioneshe ili niweze kupata nafasi next game. Ila tu kusema ukweli wachezaji wanapata nafasi na nadhani wanatakiwa mshawishi mwalimu ili waweze kucheza kila game. Upande wa Yusufu ameperform vizuri katika mechi mbili zilizopita. Nadhani kijana akiendelea vizuri atatusaidia Yanga pamoja na timu ya taifa.
Unahisi kuna shida yoyote kwenye kikosi cha Yanga? Mnahitaji mabadiliko zaidi?
Ni kweli timu yetu inahitaji mabadiliko, lakini sio mengi sana kutokana na hali zetu, ila tu kusema ukweli kwamba vijana wanajitahidi na nadhani swala hilo tunamwachia mwalimu.
Nashukuru sana.
Matumaini ya ubingwa yapo sana, kwa sababu kutokana kwamba tunamfukuzia tunamkaribia, na uwezi kuwa bingwa lazima unamfukuzia umfukuzie vizuri, ila tu kusema ukweli kwamba sina wasiwasi kwenye swala la ubingwa. Nadhani mechi ya Simba na Yanga itaamua nani atakuwa bingwa.
Kwa mtazamo wako katika mchezo unahisi utakuwa ndio utakao ubingwa?
Ni kweli, ila tu mtu akiteleza mechi yoyote basi atapitwa.